Al Kheri Online TV.
Hongera ni za walezi wetu waliotulea. Hongera ni za kamwe msijepoteza, mmejaliwa walimu, mmejaliwa walimu, mazuri kupambania. Hivyo basi msichoke, Allah kawaongozea mpaka hapa fikia, hakuna wa kuzuia. Twaaga ndugu zetu, huzuni zimetuingia. Twaaga ndugu zetu, huzuni zimetuingia. Msamaha twawaomba, msamaha twawaomba pale tulipokosea, na kila la heri pia na sisi twawatakia, twawaombea kwa Mungu mengi kuwajalia, na jaza yake jalia, na tunawaombea, na jaza yake jalia, dua tunawaombea, na jaza yake jalia, dua tunawaombea. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwaherini ndugu zetu, kwaherini, kwaherini, kwaherini. Taonana Mungu akipenda. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Taonana Mungu akipenda.
Mashallah. Takbir. Takbir. Jamani tumelala. Takbir. Takbir. Mashallah, hao ni wanafunzi wa darasa la 7 wametupa wasia hapo mzuri. Mambo haya wanaofundishwa na walimu wao hakika ni mambo ambayo yanahitajika kwa kila mtoto awe nayo. Hivyo kama wapo huko majumbani, mwalete wapate kufundishwa majambo mazuri kama hayo.
Blood from different parts, the all cell is oxygenated by blood.
Nimesimama kama nilivyoelekezwa kwa ajili ya kukujuza yaliyojiri na kufanya utambulisho wa meza kuu. Alhamdulillah, ni mgeni rasmi. Haya ni mahafali ya kuaga vijana wetu wa darasa la 7 shule ya msingi Ilala Islamic na Temeke Islamic Primary. Haya ni mahafali ya 13 tangu tumeanza kufanya mahafali haya, na hapa tulipo katika viwanja Masjidi Taqwa Ilala Bungoni tumekuwa tukiyafanya mahafali haya karibu mara tatu kwa mwaka. Tumefanya mahafali ya darasa la 7, tunafanya mahafali ya kidato cha 6 na tunafanya mahafali ya kidato cha 4. Na hivi ninavyozungumza tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho ya kufanya mahafali makubwa ya kidato cha 4 yatakayokutanisha wahitimu zaidi ya 600 katika viwanja hivi. Na nategemea inshallah mgeni rasmi atakuwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa inshallah. Mwaka jana tulikuwa naye Profesa Adolf Mkenda. Ndugu mgeni rasmi, kwa ufupi sana, tulishaanza hafla yetu tangu saa 3 na kwa mujibu wa ratiba shughuli zote za maonyesho zimekuwa zikifanyika na bado zinaendelea. Tulisema tubakishe matukio muhimu maalumu ili uweze kuyashuhudia. Yote yaliyopita ni mazuri sana, lakini tukasema haya tuliyobakisha usiyakose inshallah. Kwa kujali muda, mimi nimezungumza, naitwa Mwalimu Buhero Isa, ni mkurugenzi wa taasisi ya IDEF ambayo ndiyo inaendesha shule hizi mbili ambazo vijana wake tunawahaga hapa. Kuliani kwangu yuko Sheikh Mohamed Konsel, yeye ni kadhi wa wilaya ya Ilala Lakini pia ni naibu imamu Masjidi Makuti Mtawalindi, ambao ndio wamiliki wa shule ya Ilala Islamic Primary. Lakini nyuma yake yuko kaka Abasi Msindo, yeye ni afisa elimu kata wa kata yetu ya Ilala. Lakini nyuma yuko kaka yetu Mzee Matimbwa, yeye ni katibu wa bodi ya wadhamini wa Masjid Islah Sandali, ambao ndio wamiliki wa shule Ilala Islamic, Temeke Islamic Primary, ambao wanafunzi wake pia tunawaaga leo hapa. Lakini pia yuko kaka yetu Sheikh Abdallah, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, ndio mwenyeji wetu hapa, ametuhosti wa bodi ya wadhamini wa Masjid Takwa Bungoni. Lakini kushotoni kwake yuko mtendaji wako katika ofisi yako, mwenyekiti wa jumuiya, katibu wa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa, lakini ndiye imamu mkuu wa Masjid Shafi, ambapo pia ni zao hawa vijana wanaomaliza hapa inshallah watakwenda pale kunolewa kwa kidato cha kwanza mpaka cha sita. Lakini kushotoni kwake Imam Athman Zuberi yupo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Karume, kaka yetu Bechina, tuko hapa anawakilisha wenye viti wa serikali za mitaa mitano katika kata hii ya Ilala. Kushotoni kwako kule kabisa katika mstari huu wa kwanza yuko Alhaji Aun Rasam Haji, yeye ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya IDF. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tuna mwenyekiti hapa Alhaji Mwenye Kombo Ayubu, lakini kutokana na mabadiliko ya ratiba baada ya kutoka kwenye ziara ile kubwa sana London, wao ndege yao ilipitia Zanzibar, kwa hiyo atachelewa kufika. Nadhani alitamani sana awepo, lakini kwa mujibu wa ratiba hizo tutakuwa naye. Kwa tutakuwa na makamu mwenyekiti kwa niaba yake ametuwakilisha katika hadhara hii inshallah. Kushotoni kwako yupo Sheikh wa wilaya yetu hii ya Ilala, Sheikh wetu mpendwa Adam Mwenye Pingu. Ndugu mgeni rasmi, wageni ni wengi sana. Kushotoni kwako chini wako walimu wa shule, wako walimu na wako viongozi wa taasisi mbalimbali, lakini pia kuliani kwako tunaye katibu mkuu wa Masjid Shafi, bodi ya wadhamini Masjid Shafi ambao ndio wamiliki wa Ilala Islamic, lakini pia yuko na katibu mwenzie pale, katibu mwenza wa bodi ya wadhamini Masjid Takwa Ilala Bungoni, kaka yetu Niva, maarufu Niva, lakini Mohamed Bahari, Muharram Bahari. Naomba mgeni rasmi, kwa maslahi ya muda, wageni wote tunatambua kuwepo kwao. Kwa maslahi ya muda, MC inshallah kushirikiana na Mwalimu Ramadhan watakuwa wakiwatambulisha wageni wengine kadri muda unazidi kwenda. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Takiwa ni kwamba mgeni wetu rasmi ni Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, naibu chief kadhi Tanzania Bara, lakini mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, na ndiye aliyekaimishwa na Mheshimiwa Mufti wakati yupo safari kushika nchi kwa ajili ya kuzilea nyoyo za Watanzania. Kwa hivyo huyo ndiyo mgeni wetu rasmi leo inshallah.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Rahim. Risala ya wahitimu wa darasa la saba Ilala Islamic Primary School mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wakuu wa shule, lezi, jamaa na marafiki, wanafunzi wahitimu wa darasa la saba, wanafunzi wanaosalia shuleni, nyote mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa miongoni mwa wahudhuriaji wa sherehe hizi za mahafali. Kwa hakika siko ujanja wala matakwa yoyote kusimama mbele yenu nikiwa mmoja wa wahitimu Sio tu kitendo cha heshima ya kipekee nilichopewa kwa niaba ya wenzangu, bali pia ni ishara ya shukrani kuu tulionayo kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna na jinsi anavyotusimamia. Hivyo ni wajibu wetu kusema alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala ya wahitimu wa darasa la 7 mwaka 2023 wa shule Ilala Islamic Primary School. Ndugu mgeni rasmi, kuhitimu kwetu sisi ni kielelezo cha juhudi za makusudio zinazofanywa na uongozi wa shule hii katika kutengeneza jamii, kwani ni ukweli wa wazi usiopingika kuwa wahitimu hawa ndio ingizo jipya la wanajamii katika muda wa siku chache zijazo. Ni matumaini yetu kuwa uwepo wetu katika jamii utakuwa na matokeo chanya. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, maisha ni safari. Kama zilivyo safari zote huwa na vituo kadhaa. Kituo cha elimu ni miongoni mwa vituo muhimu na adimu katika safari hii ya maisha. Nasi pia kama sehemu ya jamii iliyostaarabika tulighiari kupiga makasia kwenye bahari ya maarifa. Tangu dahari safari kutafuta elimu haikuwa nyepesi. Hata nasi tulikumbana na kila aina ya mawimbi na misukosuko, papa na nyangumi waliohatarisha usalama wa safari na hata uhai wetu. Lakini tuendelea kulishikilia tanga lisishuke, lakini hilo sio lengo la kutengenezwa kwake. Na mwisho wa yote, juhudi hizi zitakuja kuleta maana mbele ya macho yetu siku moja. Na leo siku hiyo ipo karibu mno. Tunakuombea kwa Mola uwe ni miongoni mwa watakaopata bahati ya kushuhudia mafanikio ya safari yetu ndefu na ngumu ya kielimu pale tutakapopokea matokeo ya mitihani yetu. Ndugu mgeni rasmi, wazazi na walezi, katika kipindi cha miaka 7 hadi 8 ya kielimu ya msingi, mwaka wetu wa mwisho tunaohitimisha umekuwa na simulizi tamu zaidi kuzisikia. Katika kufanikisha mkakati wa kuona kila mwanafunzi katika shule yetu anafikia malengo yake kitaaluma na anaondoka akiwa na hamasa kuitumikia jamii, shule yetu iliamua kuendesha programu maalum za kimasomo kwa kipindi chote tulichokuwepo shuleni. Wanafunzi tulinufaika vyema na programu zote hizi za kielimu. Programu hizi ziliendeshwa kwa umahiri mkubwa wa walimu wetu na kuwezesha kushiriki masomo vyema kwa kipindi chote tulichokuwepo shuleni. Hii ni kuonesha ni kwa namna gani walimu wetu walivyokuwa wabunifu na hodari katika kusimamia taaluma. Kwa pamoja tunawashukuru sana na tunawaomba Mwenyezi Mungu awalipe mema hapa duniani na kesho akhera. Amin. Ndugu mgeni rasmi, inaweza kumchukua mwanadamu muda kidogo kuelewa uzuri wa dhati wa juhudi zinazofanywa na wengine kwa ajili yake. Lakini tukiangalia tulikotoka na hapa tulipo wakati huu, tunadiriki kusema kuwa kipindi chote tulichokuwepo hapa shuleni kimekuwa kifungua macho na kimetujengea uwezo mkubwa wa kitaaluma, nidhamu, maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu, hamasa ya kuitumikia jamii na kuwasaidia wengine. Haya yamewezekana kutokana na masomo ya kiada tuliyokuwa tukifundishwa darasani, ambayo ni hivi punde tu tumetokea kufanyia mitihani ya taifa ya kuhitimu elimu ya msingi Septemba 2023, na mafunzo ya ziada kama kuhifadhi, kuisoma Qur'an, darasa duara, michezo na ushiriki wa shughuli mbalimbali za jamii. Ndugu mgeni rasmi, tunafahamu fika kuwa tumezungumza mengi mno na bado yako mengine ambayo tunatamani kuendelea kuyasema na kuelezea, lakini wakati ni ukuta na hakuna aliyewahi kushindana nao aliposhindana nao. Pamoja na utambuzi huo, ndugu mgeni rasmi, hatuwezi kumalizia risala hii bila kuasa japo kwa uchache wanafunzi wenzetu wanaobakia shuleni na kutoa neno kwa wao kuwa karibu na kuwasikiliza sana mema na mazuri ya walimu wetu wapendwa. Ndugu wanafunzi mnaobaki, kama tukitakiwa kuachia zawadi ya kudumu katika maisha yenu yote ya shuleni na hata nje ya shule, basi hatuna cha ziada na chenye thamani kubwa kama nidhamu. Na hata tungetakiwa kuongea zaidi kwenye orodha, jambo hilo lingeendelea kujirudia. Igeni yale mazuri tuliyofanikia kwayo, mtuie radhi kwa yale tuliyoteleza na kukosea. Lakini juu ya yote washikeni walimu wenu, kwani wao ndio kurunzi na kuanzia njia za mapito yenu. Ndugu walimu na wafanyakazi wote, hakuna maneno Sema atakayosadifu kiwango cha shukrani zetu kwenu. Wengi wanaitazama siku ya leo kama nafasi ya kupongezana, kuwaaga wahitimu wa darasa la saba kama dalili za kuingia kidato cha kwanza 2024. Lakini kwetu sisi wahitimu tunafahamu kuwa siku hii ni kwa ajili yenu zaidi. Mlitupigania kwa kila hali na nyakati zingine iliwalazimu hata kukesha nasi. Lengo ni kuhakikisha tunafikia malengo yetu, na hatimaye leo tunahitimu na mnatukabidhi kwa wazazi wetu. Sisi ni nani hata tusiseme asante kwa yale yote mliyotufanyia, yakatutoa na kutufikisha tulipo. Yale yaliyotuondoa ujinga yakatujenga kimsimamo, tukawa si bendera kuacha upepo. Na sasa tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe tele malipo, na juu ya yote waruzuku yake pepo. Amin. Ndugu walimu, mkimtafuta mkamilifu katika maisha haya ya dunia hii hamtompata. Sisi pia tuliwakosea sana. Sisi ni nani hata tusiombe radhi na msamaha pale tulipowakwaza na kuteleza? Tunaamini msamaha wenu kwetu ni muhimu kama zilivyo radhi za wazazi wetu, na kwa mioyo yenu iliyojaa ukarimu na kiu ya kujighini kwa ajili ya mafanikio ya wengine, na kama ambavyo mmekuwa mkitusamehe siku zote, tunaamini msamaha huo utatoka.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwako wewe mgeni rasmi, kwani umeacha majukumu yako na kuja kujumuika nasi kuwaaga vijana wetu hawa wa darasa la saba. Pia hatuna budi kutoa shukurani zetu kwa kila aliyehudhuria hapa, kwani uwepo wa kila mmoja ni katika kufanikisha sherehe hii yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe mema na awajalie maisha mazuri duniani na kesho akhera. Amin. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisheni sana Ilala Islamic Primary School. Isiwe mwisho wa kufika hapa, bali mrudi kwa mara nyingine. Karibuni sana Ilala Islamic Primary. Lengo la shule. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ni ya Kiislamu, hivyo lengo lake ni kuwalea na kuwaelimisha vijana wa Kiislamu kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba, waweze kumtambua Mola wao na kuwa raia wema watakaotumikia umma wa Kiislamu na taifa kwa ujumla. Ni matarajio yetu kuwa mwanafunzi aliyesoma katika shule yetu atakuwa na utambuzi mkubwa juu ya lengo la kuumbwa kwake na atakuwa ni mwenye kutumikia jamii kwa uadilifu na mfano bora wa kuigwa katika jamii. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule hii wanafunzi wanajifunza masomo yao kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili, lugha ya Kiarabu, Qur'ani, maarifa ya Uislamu kwa kufuata mtaala wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Aidha, masomo ya Qur'ani, elimu ya dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu hupewa kipaumbele ili kumwandaa kijana kuifahamu vizuri dini yake. Katika kwenda sanjari na ulimwengu na utamaduni, shule inakusudia kuwafundisha somo la kompyuta kwa vitendo, kwa maana practical, kwa wanafunzi kiujumla. Katika kuhakikisha kuwa shule inafanya vizuri kitaaluma, wanafunzi wanaandaliwa vyema kwa kufundishwa ipasavyo na pia kuwa na majaribio mbalimbali ili kwenda na kasi ya mtaala huu ulioboreshwa, kwa maana competence based. Kwa kutumia kwa watahiniwa darasa la saba huandaliwa programu maalum za mitihani kwa kila wiki, jambo ambalo huwawezesha kuandaa vizuri kukabiliana na mitihani yao hasa ya kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya ndani na kitaifa. Watahiniwa waliomaliza mwaka 2013 mpaka 2022 wote walichaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Na leo hii tuna wahitimu 122 wa mwaka huu wa masomo 2023. Mafanikio ya shule. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio yetu. Shule imefanikiwa Kwa kiasi kikubwa kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka 20 toka ilipoanzishwa mwaka 2005 hadi kufikia wanafunzi wapatao 700 kwa mwaka huu wa 2023. Pia shule imefanikiwa kutoa wahitimu kwa awamu 13 hadi hivi leo kwa mwaka 2023. Wanafunzi wetu wameonyesha maendeleo mazuri wanapoendelea na masomo ya ngazi zinazofuata kwa kufanya vizuri kitaaluma na kinidhamu. Changamoto zinazoikabili shule ya Ilala Islamic. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, shule yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo: baadhi ya wazazi kutokukamilisha ada kwa mwaka husika masomo na wengine kutokulipa kabisa na kuwahamisha wanafunzi, jambo ambalo hukwaza uendeshaji wa shule. Pia wapo baadhi ya wazazi ambao tunakinzana kimalezi. Watoto wanapokwenda likizo hawasimamiwi kwa mujibu wa malezi tunayowapatia shuleni, kwa maana kufuata misingi ya imani ya dini ya Kiislamu, hivyo hubadilika na kuiga tabia zisizo njema. Hivyo basi, tunaomba wazazi watoe ushirikiano katika kuwalea vijana hawa, hasa katika hii karne ya sayansi na teknolojia, ili waandae waweze kufikia malengo yaliyokusudiwa kwa mafundisho ya dini na imani ya Kiislamu. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kuacha majukumu ulionayo na kuja kujumuika nasi katika sherehe hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akulipe na akujalie katika kila la heri duniani na akhera. Pia napenda kuwashukuru wageni wetu wote, viongozi mbalimbali, wazazi, wafanyakazi wa Ilala Islamic Schools, wakazi na kila aliyehudhuria kujumuika nasi leo hii. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa hili. Amin. Napenda kutumia fursa hii vile vile kuwahusia wahitimu wetu kuwa elimu walioipata ni mwanzo wa elimu. Hivyo ni wajibu kwa kila mmoja wenu kuhakikisha kuwa anaendelea na masomo ya sekondari. Pia kwa upande wa wazazi, tunawashauri kuwapeleka wanafunzi ama watoto wao katika shule ambazo ni zenye maadili. Mfano wa shule za kipaumbele ni kama zifuatazo: Ilala Islamic Secondary School ilipo Ilala, Dar es Salaam Islamic ilipo Ilala, Kinondoni Muslim Secondary ambayo iko Kinondoni, Al Hamrain High School Kariakoo, Temeke Islamic Temeke Mwisho, Nur Islamic Seminary iliyopo Magomeni, Kiblateni Islamic Seminary iliyopo Kawe, Kunduchi Girls iliyopo Kunduchi. Zote hizi zinapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam ili kuweza kuwa na mwendelezo wa malezi walioyapata hapa shuleni. Jitahidini kuchukua fomu za kujiunga mapema katika kuwahi nafasi kwa malezi bora kwa vijana wetu. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuwahusia wanafunzi wetu kwenda kuendeleza maadili waliojifunza hapa shuleni kwa kipindi chote cha masomo yao. Kwa niaba ya wafanyakazi wa Ilala Islamic Primary School, tunatumia fursa hii adhimu kabisa ya leo kuwasamehe pale tulipokwaruzana katika harakati za kiulezi. Na mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarejeshe salama na kutufanyia wepesi ama tufanyie wepesi katika mambo yetu sote. Amin wa billahi taufiki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Shukrani. Islamic Primary na Temeke Islamic Primary zinafanya vizuri na mnaendelea kufanya vizuri, na kwa maana miaka michache ijayo tutakuwa na shule tatu hapa zinahitimu badala ya shule mbili. Kama tulivyoanza kwa sekondari, tulianza na shule moja, zikaja mbili, zikaja tano, na inshallah tarehe 5 mwezi wa 11 zitahitimu hapa shule 10 kama tulivyofanya mwaka jana katika mahafali makubwa. Baada ya hapo nimuombe, hii haipo kwenye ratiba, dakika zangu mbili nimpe Mheshimiwa kakangu Bechina Kwa niaba ya wenyeviti wa serikali za mitaa mitano, aje asalimia dakika moja, alafu dakika yangu moja nampa kakaangu Othman Zuberi aje aongee kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya wazazi wa shule hizi.
Shukran, shukran.
Najua kakaangu Othman Zuberi dakika moja si kama ataiweza. Nimempa mtihani mzito sana. Karibu kaka.
Basi na Sheikh Uthmani jisogeze kabisa, huyo dakika moja.
Na siasa inaweza kutumia dakika moja vizuri sana.
Inawezekana tuwakiambiwa mapema.
Katika kuitumia vizuri dakika moja, na kwa niaba ya wazazi ambao watoto wao wanahitimu hapa leo na mimi nikiwa ni mmoja wao, cha shule zote mbili za Ilala Islamic Primary na Temeke Islamic Primary kwa kazi kubwa walioifanya kutulelea watoto wetu na kuelimisha, kitu ambacho tumekishuhudia si tu kwa mahafali hii ya leo, bali kila tunapokutana na watoto.
Rasmi Sheikh Ali Ngeruko na meza yote, itifaki imezingatiwa. Mimi nina neno moja tu, nawaambia wazazi, tuko katika zama zinaitwa zama za kinyume, zamanu ukisat ahwaluhu, tuko katika zama ambazo hali yake iko kinyume. Swara alwajhu fi haddi alqafa, uso umekuwa katika mpaka wa kichogo. Zama tulizonazo uso umekwiuka kuwa ni kichogo, kichogo kimekuwa ndio uso. Kwa hiyo zama hizi ni hatari, lazima tuangalie sana watoto wetu. Ilala Islamic nilivyoifahamu mimi ni shule ambazo zina mafanikio katika sehemu ya dini na dunia kwa uchunguzi, si kwamba nazifahamu tu hivi hivi, tumefanya utafiti. Na ukiona shule ya Kiislamu nyingine ina mafanikio, chunguza kwa ndani, Ilala Islamic wametia mkono, wana mkono wao hapo. Lakini sana shule zote za Kiislamu zimebebwa na Ilala Islamic, wanafanya vizuri sana. Na wewe ukigundua shule nyingine ina mafanikio, chunguza kwa undani sana, utaona na wao wametia mkono wao wa msaada, wanaisaidia shule kama hiyo. Kwa hiyo wazazi, tunaeleza tena, ulimwengu umeshabadilika, tuko katika zama uso, yani za hali zimekuwa kinyume, uso umekuwa kichogo na kichogo kimekuwa ndio uso, yani mpaka uzinduliwe ndio utafahamu. Kwa hiyo shule hii ni nzuri, wazazi mnatakiwa muitangaze na muwashtue ndugu zenu na familia nyingine zenu, watoto wajiunge katika shule kama hii. Ni shule inafanya vizuri sana kwa uchunguzi wa ndani. Baada ya kusema hayo, mimi nimepewa dakika 3. Mwenyezi Mungu tunaiombea dua shule hii ipate mafanikio makubwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
Allahi wa barakatuh. Awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kwa wakati huu kuwepo katika eneo hili muhimu, tukiwa na lengo na shabaha kudhihirisha hisia zetu na utayari wetu wa namna gani tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunapeleka malezi bora na maelekezo yaliyokuwa sahihi ambayo yameletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watoto wetu hawa. Lakini la pili, tuwashukuru pia viongozi wa shule hizi ambayo wanafanya vizuri sana katika usimamizi wa majambo yao, na nipende tu kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, katika shule ambazo zinatupa heshima na hadhi kubwa wilaya Ilala, basi ni pamoja na Ilala Islamic. Ni shule ambayo kama walivyosema wenzangu inawalea watoto katika misingi yote, na Sio tu kuwalea, lakini pia hata kuwasaidia kwa namna fulani, na haswa katika upande wa mashekhe na maimamu. Sijui kama kuna imamu au shekhe mtoto wake hasomi Ilala Islamic. Mimi binafsi mwanangu yupo darasa la 3, anaitwa Salama Adam Mwenyepingu, yupo Ilala Islamic. Kwa hivyo ni shule ambayo kwa kweli inahitajika kuombewa Mungu sana. Mheshimiwa Shekhe, wakati unaamka swala zako za usiku, basi mwambie Mungu hasa kwa lile jina lake ambalo wewe unalijua kuhusiana na Ilala Islamic. Ni shule ambayo inatupa heshima kubwa kwa ustawi wa taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, ni kuombe sasa kwa heshima na taadhima, hadhira hii iko tayari kusikiliza maelekezo.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Niruhusiwe niseme kuwa itifaki imezingatiwa. Nimeruhusiwa. Lakini la pili ni kwamba yote yameshasemwa. Kadhi, Mheshimiwa Kadhi amezungumza hapa kuhusu malezi, kwamba muda huu jamani ni wa kuutazama sana, mambo yamebadilika jamani. Ameshasema Sheikh Adam hapa, ameelezea IDF nafasi yake, juhudi zake katika jamii, namna madarueshi wanavyonufaika, mashekhe, maimamu wanavyopata msaada na IDF. Wenyewe risala ya wahitimu, kuna eneo wamezungumza kwamba hii elimu hii haina mwisho, huu ndio mwanzo huu wa kuielekea. Kwa hiyo wakapigiana mbiu wasimame imara katika kujiendeleza katika swala hili la elimu. Malezi ndio usiseme yamezungumzwa sana malezi. Mimi sina cha kusema. Mimi cha kusema ni kufanya dua hapa, tuiombee IDF. Tuiombee IDF, yale malengo yake yote aliyoyakusudia yafanikiwe. Lakini pia wale vijana wale, tuwaombee Mungu vijana hawa huko wanakokwenda wakasimame katika mstari, yale malezi walioyapata hapa katika shule hizi mbili basi yakae katika nafsi zao, yakae katika vichwa vyao, yakae katika mioyo yao, waishi kama walivyofundishwa kwa miaka hii 7 iliyopita. Wazazi nao pia wakumbuke wajibu wao kwa watoto kuwalea. Hapa kidogo nitagusa tu kwamba wazazi jamani, kama kulikuwa na muda wa kulea watoto, huu ni muda muhimu zaidi, huu ni muda ghali zaidi. Lazima uwe karibu na mtoto wako kwa kiasi kikubwa sana. Dunia imeharibika, usimwamini mtu na mtoto wako hata mmoja. Jitahidi sana, si mashuleni, si vyuoni huko. Imefika mahala kuna hata wanaziita rushwa za ngono huko mavyuoni huko, kuna rushwa za ngono. Utamwona mtoto kila ukikaa naye unamwona hajielewelewi tu, mtu mwenye hasira hasira, unazungumza naye hakuelewi. Usifikiri nini, anasumbuliwa na mwalimu, mwalimu anamsumbua, lazima afanye naye tendo la ndoa. Sasa ni muda ambao wa kukaa sana na mtoto. Funguka kwa mtoto wako, Zungumza naye, usimdadisi, zungumza naye, zungumzeni kama marafiki. Changamoto anazozipata kila siku akitoka nyumbani kwenda shule, akitoka shule kurudi nyumbani. Zungumza naye changamoto darasani, anakuwaje yeye na wenzake, yeye na mwalimu wake. Huu ndio wakati wa transparency ile. Transparency ndio huu, uwazi na ukweli na ule uhakika na kila kitu, shafafia, ndio wakati huu. Ongea na mtoto wako, usipoongea naye wataongea naye watu wengine. Ongea na mtoto wako, usipoongea naye wataongea naye watu wengine, watu wabaya, wazandiki. Dunia hii imekuwa mbele nyuma, nyuma mbele. Kisogo kiko mbele ndicho kinachoona, macho yako nyuma hayaoni kitu. Haya ndiyo nilikuwa nakusudia niyaseme haya. Naomba tufanye alam nashrah moja kwa yale niliyoyazungumza. IDF, Mwenyezi Mungu aipandishe, ipandishe daraja, ifikie malengo waliyokusudia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra, inna ma'al 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma ya sarikh al-mustasrikhin, ya ghiyath al-mustaghithin, ya mufarrija kurab al-makrubin, qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakhfa alayka shay'un min amrina, fahasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabatihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukrani sana mgeni rasmi.
Mohamed.
Achukue.
Hivyo vyeti vya leader vya academic. Ashraf Said Simba, Salim Abdallah Mwalimu, na mwisho
Swale.
Ukija kuchukua cheti,
ni Nur Salehe Salim. Nur Salehe Salim.
pokea cheti kwa mikono miwili. Pokea cheti kwa mikono miwili.
Tazama kamera, tazama kamera.
Tunakuja vyeti vya discipline.
Tazama kamera. Oh. Watu watoto wanaelekezwa wanapokea vyeti, wanafunzi wanapewa vyeti.
Discipline Abdul Fattah Salim Nasor, Zuhair Buhair Zuhair.
Ah, tazama kamera.
Tunaomba ukija mwanafunzi wa kike chukua cheti kwa mikono miwili, wa kiume utapewa mkono na utapokea cheti huku ukitazama upande wa wapiga picha.
Tazama kamera. Subiri, subiri bwana.
Shukrani, endelea.
Shukran. Salma Saidi Ali, Nuriat Saidi, Nuriat Saidi Idi. Tumemaliza vyeti hivyo, tunakuja vyeti vya volunteer, kujitolea. Mohamed Abdisalat.
Tazama kamera, pokea cheti mikono miwili, tazama kamera. Pokea cheti mikono miwili. Pokea cheti mikono miwili, tazama kamera. Pokea cheti mikono miwili, tazama kamera. Ah, shikilia na cheti.
Samahani kidogo, kuna vyeti vya fitness, sio kujitolea.
Wameisha hivi. Wewe nenda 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 utagawa kule.
Fitness Fahim Bakari Miraj, Na Trinidad
Fahim
Fahim Abubakar Miraj.
Wewe soma majina waje tu.
Fahim kwa haraka anakuja hapo.
Trinidad Mariam Michael.
Haina shida. Pokea cheti mikono miwili, tazama kamera.
Na pia kuna vyeti vya dawa, hiki kipo kimoja. Thuwaiba Mlisho Abdallah.
Pokea mikono miwili, tazama kamera. Tazama kamera.
Tunakuja vyeti vya masomo. Kuna somo la mathematics Mohamed Abdisalat.
Muhammad Abdulsalam, Muhammad aende kwa haraka.
Kuna Moza Salum Mohamed,
Mmoja asogee pale.
Tazama kamera. Pokea cheti mikono miwili.
Ishra Asad Said.
Ishara Ashraf Saidi asogee.
Huyu nani? Pokea mikono miwili, tazama kamera. Tazama kamera.
Kiti cha mwalimu
Tunakuja cheti cha academic. Academic Mohamed Suleiman
Muhammad Suleiman asogee pale. Mahmud Suleiman.
na pia Khairat Hemedi Msele.
Pokea cheti kwa mikono miwili, tazama kamera.
Tunakuja cheti cha science Mahmud Suleiman tena Mahmud Suleiman na pia Aisha Hana.
Leta hicho. Pokea kwa mikono miwili. Pokea mikono miwili, tazama kamera. Umeitwa tena? Nenda nenda nenda, utapewa baadaye.
Tunakuja somo la English. English Mohamed Suleiman Salum.
Huku njoo huku.
Mohamed Suleiman Salum.
Pokea mikono miwili, tazama kamera.
Aisha Juma.
Huyu atamaliza vyeti vyote sasa.
Pia tunakuja somo la Kiswahili. Kiswahili Mahmud Suleiman na Adija Auni Rasam.
Tazama kamera. Tazama kamera.
Tunakuja social studies maarifa Ahmed Maalim Ali,
Tazama kamera.
Khairat Hemedi Msele. Na tunamalizia Civic and Moral Saidi Musiba Pal. Na cha mwisho kwa Civic and Moral Mahmud Farid Gasa.
Tazama kamera. Pokea mikono miwili cheti.
Tunakuja vyeti vya uzalendo patriotism Samir Muhim, Aslam Mahsin, Aslam Ismail Mahsin,
Dokta, pokea cheti kwa mikono miwili, tazama kamera. Tazama kamera. Huku njoo huku. Pokea mikono miwili, tazama kamera. Tazama kamera.
Nabila Ali Ismail,
Hapa hapa njoo. Mikono miwili, tazama kamera.
Hadija Aun Rasam,
Mikono miwili, tazama kamera.
Ayman Juma Mjukuu,
Tazama kamera, mikono miwili pokea.
Fatih Yasin Farah. Na wa mwisho ni Ibtisam Hamad Ali.
Mmoja anze mmoja kwanza. Mikono miwili, tazama kamera.
Ibtisam Hamadi Ali.
Mikono miwili, tazama kamera. Mikono miwili cheti.
Shukrani. Sasa niombe vyeti viweke juu, mwalimu wenu kuwa napo karibu. Tuanze mstari hapo, uanze kusogea. DJ tuwekee kasaid nyepesi nyepesi, twende kwa mstari, twende kwa mstari.
Leta vyeti.
Ukifika unachukua cheti.
Kwa jina naitwa Ali Mnondwa na binti yangu hapa ni Zainab Ali.
Wakipatikana hapo waje wachukue zawadi zao. Tuombe wahitimu wa kiume wasogee hapa mbele ya jukwaa kuu
Leo nimefurahi binti yangu ni hatua ya kwanza, hatua bado zinaendelea. Kwa kweli kwa shule maadili mazuri, vijana wanaelewa. Huu ndio mwanzo, na binti yangu namwambia huu ndio mwanzo wa safari.
na wako wanakuja. Zawadi zipo, zinabaki hapo.
Ni safari ndefu ambayo inakuja, lakini kwamba ajitahidi katika mambo na pia katika maadili afuate yale aliyofundishwa shuleni na pia mafundisho sisi wazazi wake.
Naona Amina Muhammad atachukua hapo kwa mgeni rasmi. Tunaomba na Amina Salum naye asogee.
Na nawasa vijana wengine wote ambao wameshiriki katika sherehe hizi, na natakia dua njema katika safari yao ijayo.
Walimu tusaidizane kuwasogeza wanafunzi wa kiume na wa kike, tupate picha mbele ya jukwaa la mgeni rasmi ili tumalize jambo letu.
Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naitwa Ali Khamisi Ngeruko, naibu kadhi mkuu. Nimekuja hapa kwa mwaliko wa IDF kwa mahafali Ya 13 ya vijana wanaomaliza darasa la 7. Mwito wangu ni kwamba kila aliyekuwa anashughulika na mambo haya ya elimu, ya kutoa elimu, ya kusimamia elimu, ya dawa, basi asimame imara, awe mzuri, ajitahidi usiku na mchana, kama vile ambavyo IDF inajitahidi. Kusema kweli, IDF inajitahidi na tumeiombea dua maalum hapa kwa nafasi iliyofikia. Inshallah Mwenyezi Mungu awazidishe zaidi na zaidi na zaidi. Hili ndio kubwa la kulisema hapa. Lingine nasema na wazazi, wazazi jamani, masuala ya ulezi, tusifuge watoto, tuwalee watoto. Isiwe kazi yetu sisi kwenda kazini kutafuta chakula, kutafuta maji, juisi, kazi yetu ni machipsi kila siku kwa watoto, lakini hatuangalii malezi yao. Kwa hiyo tutakuwa tunafuga watoto lakini hatulei watoto, kama vile ambavyo mtu mwenye mbuzi wake, mwenye kondoo wake anakwenda watafutia majani, anakuja anawapa, yamekwisha. Lakini watoto wanataka kulelewa kama alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adibu auladakum, wafundisheni malezi, wafundisheni heshima na adabu watoto wenu. Na Qur'ani ndio kitabu cha adab, cha malezi makubwa, hakuna kama Qur'ani. Kwa hiyo mwito wangu ni kwa wazazi, tulee watoto na tusiwafuge watoto. Wabillahi tawfiq.
Darasa la saba, na nilikuwa napenda vizuri sana. Mungu leo ametufikisha tumemaliza darasa la saba na najisikia furaha sana, na watu wamefanya hapa matamasha mbalimbali, tumefurahi sana kwa yote. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.